Sana niko na mimba, na hii mimba ilikuwa ya babangu. Huyo daktari akaniuliza, uko na boyfriend? Nikamwambia hapana, sina boyfriend. Na hii mimba umetoa wapi? Ule mama akamwambia huyu msichana alilala na babake ndio akapata mimba. Mi nikamwambia, akaanza kumwambia hiyo mimba ni ya babake, hata hiyo mimba ni ya laana, hata hili kubwa ikaanza kuuma, inauma kabisa, inatoa maji, inanuka, vidudu zinatoka, zinatokea hivi mpaka kwa mguu. Nikiwa nimekaa hivi chini, mnaona tu vidudu zinatoka. Nikabadilika mwili, nikakuwa yellow mwili juu ya hiyo kitu uvimbe nilikuwa nayo. Ndio nilitoka hapo nikaenda sasa, nikaona sasa nimezidiwa. Huyo mama tukikuta.
Hi guys, welcome back to my YouTube channel. And today we have a great and amazing guest. Tuko na guest mwenye ako na hadithi ya maisha yake. Na kupitia hadithi ya maisha yake tutasoma mengi na tujue mengi yanayofanyika katika dunia tunayoishi. Bila kupoteza wakati, nitamkaribisha mgeni wetu tujue ni gani aliyopitia. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Monica Wanja Waitherero. Kuzaliwa nimezaliwa Njabini, Landmark. Nikalelewa huko mpaka nikafikisha miaka ya kuenda shule. Nikaenda nikaanzia nursery huko. Venye nilifikisha miaka 5, babangu mzazi alikuwa anaenda na matransit akapass, tukabaki na mamangu. Tulikaa na mamangu huko Njabini. Mamangu akaanza kusumbuana na mabraza za babangu mpaka mamangu akaambiwa ahame huko juu hakuwa na kijana. Sasa alikuwa anaambiwa hana kijana wa kurithi mali za babangu. Mamangu ndio tulitoka huko venye alisumbuliwa sana na brother za babangu, tukatoka huko tukakuja Naivasha Karate, tukaanza kuishi huko, tukakaa huko. Sikuendelea na shule juu mamangu alikuwa anaenda kibarua na hakuwa na uwezo wa kunipeleka shule. Tukaanza kukaa huko, tukakaa, tulikuwa tunakaa shamba ya anko yangu na shosho. Tukakaa nikigojea nipelekwe shule, sikupelekwa. Anko yangu akaambia shosho yangu juu alianza kugonjeka ugonjwa ya sukari, kufura miguu, macho haoni, ndio aliambia mamangu achukue shosho ampeleke Murang'a, na akachukuliwa akapelekwa Murang'a, tukabaki na mamangu. Tulikaa huko na mamangu. Venye tulimaliza miezi 3, mamangu akatumiwa barua, akaambiwa amepewa notice ya mwezi mmoja juu hiyo shamba wameshaiuza. Mamangu alishindwa ataenda wapi, na ndio tukaenda hapo katauni kengine hapo Landmark, tukaanza kukaa hapo. Tukakaa, mamangu akaanza kukodesha nyumba, tukakaa na mamangu. Mamangu venye tulikaa kama mwaka moja hivi, mamangu alipatana na mtu na wakaenda hivyo wakapendana na yeye, na akaniambia sasa huyu ndio atakuwa babako, na nikafurahia sana, ndio ni hata niweze kusoma. Tulianza kukaa huko na babangu, anakuja kwenye tulikuwa tunakaa, tunaenda kwenye alikuwa anakaa, na ninafurahia sana juu tulikuwa na maisha mazuri. Venye tulikaa kama miaka 2 hivi, mamangu akaniambia hapana, sasa tutaenda kukaa kwa baba yako. Nikamwambia ni sawa, haina shida. Tukaenda tukaanza kuishi huko. Venye tuliishi huko, babangu akaanza tena kubadilika. Venye tulienda huko, babangu akaanza kubadilika, akaanza kuchapa mamangu sana, akaanza kumtesa, anamfungilia nje saa zingine, anaturusha nje, anachapa mamangu. Mamangu akaanza kuwa na hapo alikuwa mjamzito. Akaanza kuwa na stress, mpaka akaanza kuwa ni kama anachanganyikiwa saa zingine. Ndio tulikaa na mamangu akajifungua mtoto msichana. Tulikaa na babangu hapo venye mamangu alijifungua mtoto msichana, babangu alibadilika sana juu alifurahia sana juu alikuwa anataka mamangu apate msichana. Tukaanza kukaa vizuri, tukakaa. Huyo msichana venye alifikisha miaka 3, Babangu alipata kazi 3 Point wa soja. Tukaanza si tukabaki Karate, yeye akakuja soja, lakini hakuwa anakuja nyumbani. Tukaanza kukaa huko. Sasa babangu anakuja Saturday, anarudi saa zingine anakuja mwisho wa mwezi. Tulikaa, mamangu tena akashika mimba ingine. Tukaanza kukaa. Babangu hapo tena akaanza kubadilika, akakuja. Huyu sister yangu akampeleka shule. Mamangu hapo akamuuliza, kwa nini hujapeleka huyu mkubwa shule, umeacha huyu, umepeleka huyu mdogo ukaacha huyu mkubwa. Hapo ndio aliambia mamangu ukweli, akamwambia hawezi nipeleka juu mimi si damu yake. Mamangu akamwambia ni sawa, nikipata pesa basi nitampeleka, lakini mamangu hakuwa anaenda kazi juu alikuwa anakaa nyumbani na sisi. Ndio alikaa akajifungua hako katoto ka kijana. Venye alijifungua babangu akabadilika, hakuji nyumbani, ni nyumba tu analipa, haleti chakula. Sasa mamangu akaanza kwenda vibarua, anaenda vibarua, anakuja tunakula. Babangu anakuja saa zingine, saa zenye amekuja anakuja tu vita, si kutusaidia, vita. Anakuja anaingia anaanza vita. Hapo ndio niliuliza mamangu, kwani mtanipeleka shule siku gani? Mamangu akaniambia usijali, we utaenda shule, na kama utakosa kuenda shule we usijali, Mungu tu atakusaidia na njia ingine. Mi nilivumilia juu hakuna venye ningefanya. Nilivumilia na nikaanza tu kukaa huko. Tukaanza kukaa huko. Sasa mamangu ananiachia watoto, anaenda kazi. Babangu akikuja, akipata mamangu pengine tumepika, alikuwa ameanza mpaka kujidunga mashindano ya hizi dawa za kulevya na bangi, alikuwa anavuta bangi, alikuwa anakunywa pombe. Sasa akichanganya anakuwa ni kama amekuwa mwenda wazimu, anaanza kutolea nguo mbele yetu. Mamangu ndio namuuliza kwani ni nini baba amefanya, juu bado nilikuwa mdogo. Ananiambia baba yako ni pombe, lakini najua siku moja atabadilika, we usijali. Babangu akakaa hivyo, ndio alikuja siku moja, kulikuwa 2019 December, akakujaga nyumbani. Kuja nyumbani ndio akanunulia watoto hawa wawili nguo, mimi akaniacha. Mimi nikauliza mamangu, kwa nini babangu amenunulia watoto wengine nguo lakini mimi hajaninunulia? Aliniambia we usijali, babako ni pesa imeisha, lakini siku hiyo ingine utanunuliwa manguo, we usijali. Nilivumilia na nikajua tu hapo mamangu kuna kenye ananificha. Nilivumilia, nilipenda huyo babangu sana, juu nilikuwa nampenda sana. Babangu hiyo Disemba, siku moja akaenda, akakuja usiku sana, kulikuwa kitu saa 5. Akakuja akaanza vita, akakuta mamangu alikuwa anapika mchele na waru, akazimwaga, akizimwaga akaanza kukojoa, akaanza kutoa mwili yake, anakojoa mbele yetu. Mamangu akatufukuza, akatuambia endeni na huko. Sasa anamzuia ndio tusimuone mwili yake juu ni baba yetu. Yeye hata haogopi, juu ameshajidunga madawa, amesha kunywa pombe, amechanganya hizo madawa za kulevya. Sasa haoni kitu kubwa. Ndio mamangu akamuuliza, kwani unafanyia hizi tabia watoto wakiwa hapa? Akamchapa hiyo siku mpaka akatufukuza. Tukaenda nje, tukalala nje, asubuhi tukakuja. Venye tulikuja asubuhi yake, babangu tukakuta hiyo madawa imeishaisha, tukakaa. Tukakaa hiyo usiku, mamangu alikuwa na, sasa alikuwa hapo alikuwa na stress juu babangu alikuwa ameshaoa bibi mwingine. Akaoa bibi mwingine na alikuwa na mimba na yeye, na mamangu hakuwa anajua ako na mimba. Sasa venye alikaa, mamangu alijua babangu ako na bibi mwingine, hakutaka kumharibia. Mamangu alivumilia tu, akaachana hata kwenda kuharass huyo mama. Alikaa tu, tukakaa tu. Sasa babangu sana sana hakuwa anakuja nyumbani, alikuwa analala huko. Mamangu hapo akaanza kushikwa na depression. Ndio nikaanza kuona anachonga waru, akichonga waru, badala apike waru, anapika hiyo maganda ya waru. Nikaona siku mbili tatu anafanya hivyo, nikaona hii si kawaida. Siku hiyo mi sikuwa najua depression, ameanza kushikwa na depression. Ndio nilienda kwa mama mwingine, nikamuuliza Kwa nini mum anafanya hivi, anapika maganda ya waru badala apike waru? Huyo mama akaniambia, we usijali, hiyo inaitwa depression. Unaongelesha mamako, juu mamangu hakuwa anaenda kwa mtu, hakuwa na, yani anashare story yake na mtu ati ndio shida. Alikuwa tu anakaa nyumbani, hakuwa anataka kunena na mtu, yani alikuwa anakaa tu, hataki hata kutembea kwa mtu, anakaa tu peke yake. Sasa nikaambiwa urudi kumuongelesha, na muongelesha ndio hiyo stress inaisha. Sasa nilikuwa namuongelesha, nampea tu story ndio mamangu aache kuwa na hiyo depression. Ndio tulikaa, mamangu nikaona amezidiwa. Akaanza kutoa nguo, anatoa nguo, anaenda hivyo uchi nje. Sasa mi namrudisha, nikimrudisha unaona amestuka, anauliza nilikuwa naenda hivyo nje, anarudi kwa nyumba. Namwambia mama, kwani ni nini unafikiria juu kila saa umepika waru, unafanya vituko zingine hata sijui ni zinakaa aje, ni nini mbaya? Mamangu ananiambia hakuna kitu mbaya. Ndio mamangu hiyo usiku, siku moja babangu akakuja nyumbani. Alikuja akiwa mlevi sana, hata hakuwa anaweza kusimama. Hiyo siku akatuchapa, akatufukuza nje. Tukaenda tukalala kwa nyumba haikuwa na mabati, lakini ilikuwa ya mawe, lakini iko imeisha kabisa, juu iko imewekwa mabati, tukalala hapo. Asubuhi yake mama akatuambia endeni muangalie kama baba yenu bado ako kwa nyumba. Juu alikuwa anaogopa, juu akimuona anatuchapa sisi wote mpaka hawa watoto wengine. Akaniambia endeni mumwangalie. Ndivyo tulienda mimi na sister yangu tukamwachia huyo mtoto mdogo. Kufika hapo kwa mlango tukapata babangu hayuko. Ndio nikaambia sister yangu, wewe enda mwambie mum baba hayuko. Ndio mama alikuja, akakuja kwa nyumba. Hiyo usiku, hiyo siku babangu akakuja tena akiwa mlevi, akaanza kuharass mamangu, akaanza kumchapa, akaanza kumfanyia mambo mabaya na niko hapo ninaona. Akaanza anamchapa mpaka anataka kumtolea nguo na niko hapo. Mimi nikatoka bedroom sitting nikaenda huko na huko ndani. Nikakaa na huko ndio niache kuona mamangu akichapwa juu nikipiga nduru na mimi ataanza kunichapa na ni usiku. Sasa niliacha mamangu achapwe. Sasa nikaanza kujiuliza hii ni maisha gani? Ni maisha gani hii tunapitia? Huyo usiku babangu alifungiwa na mamangu sitting. Sisi tukalala bedroom. Venye tulilala asubuhi yake mamangu akaamka akaniambia nimeenda kibarua na nikiangaliaga kazi nilikuwa nimeacha na huku. Na pesa nilikuwa nimeacha na alafu nitakuja na mkae hapa. Mamangu alienda, akaenda hakurudi, tukamngojea siku ya kwanza hakurudi, siku ya pili hakurudi. Nikauliza baba, mama juu alienda siku ya kwanza, ya pili, ya tatu na hajarudi. Kwani mama alienda wapi? Na tu aliniambia tu ameendea pesa, alafu afanye kibarua, alafu akuje. Babangu akaniambia we usijali, mamako atakuja. Mi nikaenda kwa ule mama rafiki yake, nikamwambia mamangu ako na siku 3 na hajakuja. Akaniambia we usijali, labda kuna mahali ameenda lakini atarudi. Mi tulikaa na babangu mpaka tulikaa wiki moja. Hiyo wiki moja babangu kulikuwa siku ya Saturday. Akanunua nyama, akaniambia nipikie watoto. Nikapika vizuri, lakini yeye alisema hatakula. Tukakula kwa nyumba na tukalala. Mi nilikuwa nalala sitting, au walikuwa wanalala bedroom. Wakaenda kulala, mi nikabaki sitting. Juu sister yangu alikuwa anatoka nje kuenda nimpeleke nje sana. Mimi usiku katikati kulikuwa kitu saa 4. Nikasikia mtu ananiguzaguza, nikafikiria ni sister yangu. Nikamuita jina, akaniambia nyamaza. Nikamuuliza ni nini baba unataka? Akaniambia we usijali. Nikasikia ananivuruta na huko ndani. Mi napiga nduru juu ninashindwa ni kwani baba ni nini imemfanyikia ananivuruta na huku ndani na ananiambia ninyamaze. Ndio akawakisha stima. Akaniambia wewe Leo lazima ufanye venye ninataka. Nataka utoe nguo zote ndio tulale na wewe. Mi nilikataa. Nilimwambia siwezi lala na yeye na ni babangu. Akaniambia lazima tulale na wewe. Mi nilimwambia siwezi lala na wewe. We ni babangu na siwezi. Tukaanza kung'ang'ana. Ndio alinirusha kwa kiti. Akanigongea chupa na hapa nyuma, chupa ya pombe ilikuwa kwa hiyo nyumba. Kutoka hapo sikujisikia tena. Hapo ndio nilijipata asubuhi yake nikiwa nimerushwa mahali kwa shimo. Kulikuwa shimo ya maji. Sijui ni ya choo ilikuwa imechimbwa ikiwa ya choo juu ilikuwa na maji juu nilikuwa hapo. Venye nilijisikia. Nikijisikia nasikia uchungu na huku chini, nimekatakatwa na huku chini niko na vinonda. Sijui sasa alikuwa ananikata na nini, sikuwa najua. Ndio nikaanza kupiga nduru nikiwa hapo kwa shimo. Nikapiga nduru juu singeweza kutoka kwa ile shimo, nitoke juu. Nikaanza kupiga nduru, ndio watu walikuwa wanachunga hapo Masai akakuja, akaniuliza ni nini unafanya kwa shimo ndani? Na juu sikuwa na manguo, nilikuwa na nguo, sikuwa hata na nguo za juu, nilikuwa nguo zangu zilikuwa zimeraruliwa, sikuwa hata na nguo ya ndani. Sasa nilikuwa naonekana mwili. Huyo Masai akaogopa kunitoa, akatoroka. Akaenda akakuja na mama. Huyo mama akaniuliza ni nini unafanya huko ukiwa uchi? Ndio nilimwambia nitoe, nitakuelezea venye nilikuja hapa. Ndio alinitoa, akanifunga leso yake, akaniambia ebu nielezee hiyo story yako. Ndio nilimwambia venye kulienda, akaniambia ni kweli unanidanganya ama? Nikamwambia ni ukweli. Akaniuliza utajua kwenyu? Nikamwambia nitajua kwetu. Aliniambia we uende mpaka kwenyu. Mi juu hakuna pahali pengine ningeenda na bado nilikuwa mdogo. Nilichukua miguu mpaka kwetu kwa nyumba. Nikakuta sister yangu na brother yangu, babangu hakuwa. Nikawauliza, lakini naenda na uoga. Nikawauliza ako wapi babangu? Ako wapi baba? Wakaniambia hatujui kwenye alienda, tukiamka hata tukumpata. Nikatoka hapo nikavaa nguo haraka haraka, nikaenda polepole juu sikuwa nawezana kwenda juu nilikuwa na vinonda na huku chini. Sikuwa naweza kwenda, nilikuwa naenda polepole, nikaenda polepole mpaka kwa huyo mama rafiki ya mamangu. Nikaenda nikamwambia sasa mimi nimekuja, baba alinifanyia hivi. Kumbe na yeye baba alienda kwa ule mama, akamwambia mimi nilitoroka jana usiku, nikaenda na nimelala nje. Mi nikaambia huyo mama ni uongo, tulipika vizuri na nikalala na baba amenifanyia hivi na hivi. Huyo mama akaniambia sasa nitajua nani anadanganya na nani anaongea ukweli. Akaniambia we enda uoge na ukae kwa nyumba na ugoje babako akuje, na hiyo story usiambie mtu, unyamaze, ukae huko kwa nyumba. Mimi juu sikuwa na uwezo na sikuwa na venye naweza fanya, nilirudi mpaka kwa sister zangu, nikaenda nikakaa huko kwa nyumba sasa ningojee babangu akuje. Nilimngojea babangu hakukuja, nikaanza kukaa na watoto wetu wawili, brother yangu na sister yangu. Tulikaa nao. Baada ya miezi 3 nikaanza kugonjeka, nikaanza kusikia mwili yangu si sawa, nikipika chakula sitaki kukula, nasikia kizunguzungu, nikajiuliza shida ni gani ama ni nini nimefanya. Mi juu ule mama nilikuwa namuona kama mamangu, nilienda mpaka kwa yeye nikamwambia, mi nasikia mwili yangu si mzuri, kama uko na mia nisaidie niende hospitali. Huyo mama aliniambia hana mia, lakini kuna hospitali yenye ilipagi. Akanielezea hiyo hospitali, lakini akaniambia utaenda peke yako ndio nijue shida yako. Juu sasa umekuja kuniambia. Tulitoka naye tukaenda mpaka hapo Karati na tukaenda hosi. Yenye tulienda hosi nikapimwa magonjwa, nikapatikana sina, nikapimwa nikapatikana niko na mimba. Na hii mimba ilikuwa ya babangu. Huyo daktari akaniuliza uko na boyfriend? Nikamwambia hapana, sina boyfriend. Na hii mimba umetoa wapi? Ule mama akamwambia huyu msichana alilala na babake ndio akapata mimba. Mi nikamwambia, akaanza kumwambia hiyo mimba ni ya babake, hata hiyo mimba ni ya laana, hata heri aitoe. Mi nikamwambia Mi nikanyamaza, nikaanza kulia, nikamwambia mi siwezi toa mimba daktari. Kama huyu mtoto ni wa laana, hata mi niko na hiyo laana, kwa hivyo siwezi toa huyu mtoto. Akaniambia fanya hivi, nipe 500 uanze clinic, juu hata uko na shida ya huku chini, ya na huku chini. Mi nikamwambia siwezi, mi sina hata hiyo 500, sina hata kitu, hata saa hii sijui naenda kupikia watoto nini na mi ni mgonjwa. Huyo daktari akanihurumia, akaniambia we enda, nimekupea wiki moja, uende, alafu utafute pesa ukuje nitakutibu. Mi venye nilienda nyumbani, sikurudi kwa hospitali, juu sikupata hiyo, juu nilikuwa naenda kibarua, tukipata 100, tukipata 200, tunakula, hizo ndizo tunakula. Sasa sikuwa napata nini ya chakula, ya kuenda hospitali, nilikuwa napata ya kukula. Hata nyumba sikuwa nalipa, tulikuwa tunakaa hivyo, tufungiwe, tukose kufungiwa nyumba, tulikuwa tu tunakaa hivyo. Naambia sister zangu, nyi msijali, mtaenda shule mpaka walimu wakimfukuza mnakuja mnakaa nyumbani mpaka siku yenye mama yetu atarudi ama baba. Tulikaa na sister yangu, ile mimba ikakuwa kubwa, nikajifungua. Nilijifungulia kwa nyumba, sikuenda hospitali, nilijifungulia na ule mama juu venye nilishikwa na uchungu ya mtoto. Sister yangu akaita ule mama juu kulikuwa jioni, akakuja na yeye ndio nikajifungua hiyo usiku, sikuenda hospitali. Venye nilikaa kama miezi 3 hivi, mi nikaona kitu inaanza kuniuma. Nilikuwa naenda na ule mtoto kazi ya kufua, kazi ya kulima, namlalisha hapo, nalima, namlalisha hapo, nao watoto wetu wanaenda shule. Saa zingine nikienda kama ninaenda kibarua nione watoto wetu wamefukuzwa na sina pesa ya kuwalipia. Naenda shule na saa zingine napewa kazi ya kulima huko shule. Nawaambia wanipee 100, hiyo ingine waniandikie kwa deni ya watoto ndio wasifukuzwe shule. Juu nilikuwa nataka huyo sister yangu asome na huyu brother yangu ndio wasikae kama mimi hivyo sijasoma. Nilikuwa nataka sana wasome. Ndivyo nikaanza kumea kitu na huku njia ya siri. Nikashindwa ni nini hii inamea. Mimi juu bado nilikuwa mjinga. Mi nilienda nikachukua makasi yenye tulikuwa nanyoa nayo watoto. Mi nikakata ile kitu. Venye nilikata nikaanza kubleed. Nikableed, siachi kubleed. Mi sikuambia mtu nilikata hiyo kitu. Nilikaa hivyo nikableed mpaka ikaacha peke yake. Kumbe ile uvimbe ikuisha, ilihama hapo ikakuja pande hii ingine. Ikaanza kumea. Sasa inamea, nikienda kuguza niikate nasikia uchungu naacha. Siambii hata huyu mama rafiki ya mama yangu, siambii hata sister yangu juu nilikuwa naogopa juu nina huku chini, nilikuwa naogopa kabisa. Nikanyamaza, nikasema siwezi ambia mtu, labda ni nini, nikasema ama nimerogwa, ama ni nini. Nilikuwa najiuliza mambo mingi sana, lakini nasema, lakini narogwa na nani? Na mi sina rafiki, sina mtu tunatembea na yeye, labda ni ugonjwa tu na itaisha. Mi nilikaa na hiyo uvimbe, ikakuwa kubwa, ikakuwa kitu sasa kubwa kabisa, kubwa, ikaanza kuuma, inauma kabisa, inatoa maji, inanuka, vidudu zinatoka, zinatokea hivi mpaka kwa mguu. Nikiwa nimekaa hivi chini, mnaona tu vidudu zinatoka. Nikabadilika mwili, nikakuwa yellow mwili juu ya hiyo kitu uvimbe nilikuwa nayo. Ndio nilitoka hapo nikaenda sasa, nikaona sasa nimezidiwa. Huyo mama tukikutana na yeye hata niuliza ni nini, mi ni mgonjwa, ananinyamazia tu, anangoja nimwambie. Ndio nilienda, venye nilizidiwa, nilienda kwake nikamwambia mi niko hivi na hivi, nasikia mwili si vizuri, sikumwambia niko na uvimbe, sisikii vizuri. Ndio akaniambia hapa Karati na hapa Naivasha si mbali, wewe teremka uende miguu, uende hospitali. Mi niliteremka, nikaenda mpaka hapo miguu. Nikaenda district Naivasha. Venye nilienda district nikapimwa, nikaambiwa hiyo ni growth na inafaa itolewe. Nikawaambia sasa inatolewa aje? Mi siwezi lazwa hospitali.
Juu ni mimi naishi na watoto wetu na siwezi waacha nyumbani nikuje nikae huku kwa hosi, wana mtu wa kumlea. Nikaanza kujiongea huko hospitali. Huyo daktari akaniambia watoto wataangaliwa na Mungu. Nikamwambia mimi niko na baka mtoto mdogo nimeachia sister yangu nikuje nitibiwe. Huyo mtoto ananyonya, sina kitu ya kumpea, sina hata pesa ya kuachia ya maziwa. Akaniambia unaona ukirudi nyumbani ni kukufa tu utakufa. Nilikuwa naambia Mungu nisikufe kama sijaona mamangu ama babangu. Nilikuwa namwambia Mungu nisaidie nisikufe kama sijaona babangu, niachie hao watoto babangu ama mamangu. Ndio nilikaa sasa, nilikuwa naenda kibarua, nikimaliza kibarua mapema ninaenda kutafuta mamangu kwenye naweza mpata kama nina huko chini mpaka town nilikuwa naenda kumtafuta na huko Chokora, labda nafikiria ameshakuwa mwenda wazimu, akashika miguu akashindwa na kurudi nyumbani. Naenda kumwangalia na huko lakini simpati.
Na hospitali ulilala?
Ndio Nililazwa hospitali, nikalazwa huko, lakini nilikuwa nachukua sasa venye huyo mama alikuja kuniangalia hospitali juu nilimwambia nimeenda district, akakuta nimelazwa. Akaniuliza sasa mimi na niko na mzigo yangu, kwa nini unaniletea mzigo ingine? Nikamwambia we niangalilie tu watoto, lakini venye unakuja kuniangalia huku nitakuwa nikisanya chakula zenye watu wanabakisha, ninawakupea, unapelekea, unapeleka, unawapea, hakuna mwenye atajua. Mi nitakuwa nikisema hizi chakula ni za kuku, ninapelekea. Nilikaa huko miezi 2, ile growth ikakauka, ile maji ikaacha kutoa vidudu. Au madaktari wakaniambia nitoke niende, hawakunifanyia operation. Mi nikatoka nikarudi kwa watoto wetu. Nikaenda tena nikakaa tena miezi 3, tena ikaanza tena kutoka zile vidudu, ile maji. Yaani nikikukaribia hivi hauwezi kaanisha na mimi juu ninanuka kabisa. Ninatoa vidudu na huku chini, watu wanasema labda huyu ni laana ya babake. Mpaka huyo mama venye alikuwa anasema labda babake alikuwa na ugonjwa akamwambukisha, labda yani mambo mingi nilikuwa nimeambiwa na watu, lakini mimi bado navumilia juu ya wale watoto wetu. Ndio nilizidiwa kabisa mpaka nikaona sasa siwezani kuenda juu hii kitu iko na huku chini na siwezani hata kutembea, hata kazi siwezi enda. Nikaambia sister yangu, we utakosa kuenda shule, mi niende hospitali. Nikaambiwa na mama mwingine nilikuwa kibarua, akaniambia niende hospitali, ilikuwa inaitwa Ngoth, ilikuwa inaitwa Nyayo Ward hapa Kinangop. Niende huko ni hospitali ya serikali, niende nitatibiwa bure. Mi nilichukua miguu na akanipea fare ya 200. Nilichukua miguu mpaka huko Kinangop Nyayo Ward. Nikaenda nikapimwa na hao madaktari. Kunipima wakaniuliza ni nini nimekuwa hivyo mwili yellow. Nilikuwa naogopa mpaka kusema niko na hiyo kitu imevimba na huku chini. Ndio mama, ndio huyo daktari akaniambia uko na shida ingine ama ni hivi umekuwa yellow? Nikamwambia niko na shida ingine, niko na uvimbe na huku chini na sijui ni nini nimefanya. Huyo daktari akaniambia venye akaniambia nilale hapo, akaniangalia, akaniambia hata siwezi angalia mara mbili, uchague uende Kenyatta ama uende Ngoth. Sasa hospitali ya Ngoth iko Kinangop. Mi saa nilichanganyikiwa, mi nikaanza kumwambia mi siwezi rudi nyumbani, siwezi enda hospitali juu niko na watoto. Akaniambia wewe sasa utaangalia aje watoto wenyu ukiwa mgonjwa, enda hospitali ndio uweze kuangalia hao watoto wenyu. Nikamwambia ni wadogo na sister yangu bado ni mdogo, hataweza kukaa na huyu mtoto wetu. Akaniambia wewe usijali, wewe wachana nao. Sister yako najua labda ni mtu mwerevu, hawezi kaa hivyo na huwezi kosa namba ya jirani umpigie umwambie umelazwa, lakini tuwezi kukuachilia hivyo. Wewe chagua hospitali moja uende hiyo hospitali, na ukirudi nyumbani utakufa uache mpaka hao watoto wenyu. Mi hapo nilistuka nikachagua hospitali ya Ngoth juu Kenyatta hata sikuwa najua kwenye iko. Ndio nilielezewa venye nitaenda hiyo ya Ngoth na sikuwa hata na fear. Nilitoka hapo hiyo Nyayo Ward mpaka Ngoth miguu. Nikafika kitu saa Saa 9 ikielekea saa 10 nikaenda huko kadi kuchukua kadi, ilikuwa kadi ni 500 juu ni kubook mpaka kitanda ni kubook. Lakini mimi venye nilienda nikalala hapo kwa kiti, sikuingia kwa daktari. Madaktari wakakuja, kuna nurse alikuja hapo akaniuliza ni nini nimelala hapo, nikamuelezea venye nasikia. Hakuniitisha kadi ya kuingia, akaniambia niingie huko aone hiyo shida yangu. Ndio niliingia, akaniambia siwezi rudi nyumbani juu hiyo shida yangu ni kubwa na imenikula sana, na nikikaa hivyo bado inaenda ikininyonya maji ya mwili, inaninyonya damu, kwa hivyo naweza kufa siku yoyote. Kwa hivyo niamue nipelekwe operation. Mi nilichanganyikiwa juu watoto nimeacha, nimeambia huyu tu mama nimeenda, na huyu mama ananiambia nampea mzigo ya watoto wetu. Mi niliambia huyo daktari, nikampea shida zangu, akaniambia usijali, chukua namba yenye unajua upigie huyo mama umwambie venye kumekua. Mi nilijua tu venye nilikuwa nafanya district ndivyo nitafanya mpaka nitoke. Niliambiwa sitaenda hiyo siku operation, nikapewa siku 3 ndio nikuwe nimewekwa maji ndio niende operation. Mi nilikaa huko, nikapigia ule mama, nikamwambia uniangalie watoto nimelazwa na nimeambiwa nitaenda operation. Huyo mama akaniuliza, sasa this is hukufanyiwa operation tena, huko umeenda unafikiria utafanyiwa na huna pesa, na nani atakutoa, na watoto wenyu nani ataangalia watoto wenyu? Mi nikamwambia we usijali, si kuna kijana anakuleteaga maziwa na huku, we fanya hivi, akikuja anapitia hapa nampea chakula za kwenda kupea watoto. Akaniuliza utatoa wapi chakula huko? Kamwambia venye tu ni ulikuwa unakujia chakula huko ni hivyo tu, alafu uambie sister yangu apeage mtoto maji juu ana kitu ya akikosa maziwa, akikosa hata kibarua ya kufua ama akose mtu wa kumsaidia, unamwambia anachotea mtoto maji anakunywa mpaka siku yenye nitarudi. Ule mama kumbe alikuwa analeta zile chakula, anaambia sister zangu na brother yangu ni yeye amenunua ama amepika kwake hizo za hospitali. Mtu akibakisha kama ni ugali, akibakisha naweka kwa karatasi, mwingine akibakisha mchele naweka kwa karatasi na napea sasa huyo kijana akuje alete watoto wetu ndio wasilale njaa. Lakini hizi siku nilienda operation, sikuwa najua wanakula nini. Mi nilienda operation. Kumbe ule mama alikuja kuniangalia usiku akanikosa nikiwa hiyo usiku nikiwa nimepelekwa operation. Alienda kuambia sister yangu na brother yangu nimeshakufa na nimechomwa na wale watu wanachomangwa hospitali. Siwezi mtu kwa hospitali ukikosa watu wenyu huwa unachomwa. Sasa sister yangu alikuwa anajua sasa ni mimi na mtoto na brother yangu. Sasa alikuwa anaenda mahali anakaa na hao watoto kwa barabara, anachangisha ndio wapate chakula, ndio wapate chakula jioni, apate maziwa ya mtoto. Mi nilikaa huko hospitali, Mungu akanisaidia na nikatoka operation na nikaenda huko, lakini sina mtu wa kunitoa. Mi nilikaa huko, hakuna mwenye sasa anakuja kuniangalia. Nikapigia ule mama simu, nikamwambia kwa nini hukujiagi chakula za watoto? Akaniambia nitakujia nikikuonaga. Mi sikuwa najua venye ameambia watu huko, mpaka anawaambia mimi niligonjeka ukimwi, ndio imeniua. Sasa mimi ameachiwa mzigo yangu, babangu alinishika, akaniachia shida, mamangu na yeye alienda na miguu, ajui, yani akapea watu maneno mingi sana. Sasa watu walikuwa hata wanajua mimi siyuko uhai. Nishaenda operation na nikakufa. Mi niliambia huyo mama kuja ukujie watoto chakula. Lakini nikiwa hapo hospitali, madaktari walikuwa wananiuliza ni ya nini chakula huwa unasanya. Mi nawaficha nawaambia hii chakula napelekea kuku zetu kuliko zitupwe, mi naona nipelekee kuku zetu wakule, zikule. Lakini hao madaktari walikuwa wanakataza chakula zitoke huko. Lakini huyo mama akikuja lazima nifiche chakula ndio watoto wetu waende wakule. Nilikaa huko hospitali miezi 3 kama nikifanyaga hivyo tu. Nikielekea mwezi wa 3 ukiisha, ndio niliambiwa na daktari mkubwa wa hiyo hospitali Akaniambia, we juu sionangi mtu wenyu, sionangi mwenye anakuja kukuangalia, we toka hospitali na uende. Ndio nilitoka hospitali. Sina fare, sijapona vizuri, nikatoka huko Kinangop mpaka Karatu miguu. Nilifika, lakini kufika nyumbani, nilipata sister yangu ananipotelea juu ameshaambiwa nimekufa. Sasa anaona ni kama spirit yangu inamkujia. Akaanza kutoroka. Nikamwambia sasa kwa nini mnanitorokea? Akaniambia si tuliambiwa ulikufa na ukachomwa. Sasa unaweza fufuka aje? Wananipotelea, anachukua mtoto anapotea. Nikamwambia kama we ni sister yangu kaa chini nikuelezee venye kulienda. Ndivyo nilikaa chini akakaa chini. Bado wako na uoga, wakaniambia tuambie venye kulienda na utuambie we kama ni spirit, tujue ni nini kinaendelea. Nikamwambia mimi si spirit. Mimi ni Monica na nimerudi, nilifanyiwa operation, lakini ndio nilikuwa nimekosa pesa ya kutoka. Lakini Mungu amesaidia, nimetoka hospitali, nimekuja hapa. Nimekuja sasa nimsaidie, tukae na nyinyi. Huyo sistangu akaniuliza ni kweli. Nikamwambia baba hajai rudi. Akasema hajai rudi, hata mama hajai rudi. Nikamwambia msijali, tutakaa hapa lakini najua siku moja mama yetu atarudi. Siku moja mamangu atatoka na njia hivi na arudi, msijali, tutakaa tu hivyo. Juu sister yangu alikuwa amekaa sana bila kuenda shule. Nilichukua asubuhi yake nilimchukua na nikamrudisha shule. Kaenda nikaambiwa hawezi kaa huko juu mpaka ako na deni kubwa sana ya shule, kwanza tulipe ile deni ndio arudi shule. Mi nilianza kujitetea huko kwa walimu. Juu huwa ninataka sister yangu asome kabisa juu mi sijasoma. Kwa hivyo nataka asome ndio hata kwa ile familia yetu kuwe na mtu mmoja amesoma. Nikaambia huyo mwalimu, mi huyu sister yangu nataka asome. Mamangu alienda na miguu tujui kwenye alienda. Na yeye baba yetu alienda hata yeye tujui kwenye alienda. Nimeenda mpaka kwenye alikuwa anafanya kazi. Nimemkosa. Na mi sina otherwise. Ngoja asome, nitakuwa nikifanya kazi huku. Ninafanya kazi, munanikata, hata mkinipea 50 tu. Tunapata tu unga hata kama ni namba 2. Naenda kupikia watoto. Ni sawa, haina shida. Lakini hizo zingine mnaniwekea kwa bill ya shule. Ndio niweze kulipalipa hii bill na watoto wasome. Mi niliendelea hivyo nikienda vibarua huko kwa shule, nikaambiwa nirudi kuenda huko kila siku kulima huko kwa shule, nalimia maua, nalimia madarasa, huko naokota makaratasi, sikuwa nachoka, nilikuwa naenda na mtoto wangu kila siku. Ndio ni tulikaa, tukakaa, kukuja siku moja kukuja kwa nyumba, nyumba imeshafungwa. Ndio niligojea, nilienda mpaka kwa huyo landlord nikamwambia, nilikwambia shida yenye niko nayo, kwa nini usigoje tuone kama baba atarudi ama mama akulipe pesa juu mimi sina uwezo, ama utuache tu tukae kama tu venye unaweza saidia watoto wenye wana watoto yatima. Huyo mzee aliniambia mimi si mimi nasaidia kila mtu. Hii ni nyumba yangu na nataka pesa na siwezi fungua. Mi niligoja watoto wetu watokee shule na nikawachukua na tukaanza kulala kwa kibanda. Tulilala kama wiki moja hivi. Hiyo wiki yenye tulilala nje nilikuwa naenda natafuta kibarua naachia sister yangu mtoto, nikamwambia hata utakuwa ukienda shule juu tunalala nje, unaenda unakaa hapa, usionyeshe watu ati tunalala nje. Tunaamka mapema, mi naenda kibarua, we unabaki na watoto. Nawachia kama ni 100, wakule asubuhi na lunch. Jioni nikirudi, nilikuwa naenda mpaka kazi Kinangop. Jioni nikirudi, nitakuwa nimepata kitu ingine ya kumwachia na yenye tutakuwa tukikula. Mnaenda hoteli, mnakula. Lakini siku moja kumbe kuna mama alikuwa anatufuatilia, tunaishi wapi, nini tunafanya. Huyo akakuja akauliza sister yangu kama si huko. Nini, kwa nini mnatembea tu kwa barabara na mnakulaga hoteli? Sister yangu akamuelezea shida yenye tuko nayo, na ndio huyo mama akaenda akamwambia tuende kwangu. Sasa venye nilitokea kibarua nilishindwa watoto walienda wapi. Penye nawachanga sikuwapata. Lakini sister yangu Aliachia huyo mama mtoto na brother yangu, akakimbia akakuja akaniambia tuende, kuna mama alituambia tutakaa kwake siku 2 na atatupea nyumba juu alikuwa na plot. Nyumba moja na atupee miezi 3, kutoka hapo Mungu atakuwa ametusaidia. Nikamuuliza sasa hata akitupea nyumba, tuna mattress, tuna nini na vitu zimefungiwa. Akaniambia tutamwambia tuone kama atatusaidia. Ndio tulitoka hapo tukaenda kwa huyo, nikaenda kwa huyo mama, tukaongea na huyo mama. Na huyo mama akaniuliza kwa nini sikuwahi mpea hiyo shida yangu. Nikamwambia ni venye sikuwa namjua. Akaniambia nisijali, shida ni ya siku chache, Mungu atakuja ama mamangu atarudi. Ndio tulilala kwa huyo mama siku ya kwanza, ya pili. Na yeye bwana ya huyo mama alikuwa mlevi mlevi. Kwa hivyo akatuambia mwezi kaa hapa na huyu bwana wangu. Mimi naweza kaa na nyinyi lakini huyu mzee wangu hawezi wacha mkae hapa. Wacha nimpee nyumba. Mimi nitajua venye nitamwambia. Ndio tulipewa nyumba, tukapewa mattress na tukapewa nyumba na mattress na tunguo hivyo twa mtoto na nikapewa karai na tusufuria na jiko na akatufanyia ka shopping kadogo ndio tuone ya kujishikilia. Nilianza kuenda hivyo kibarua mpaka saa hii ninaishi hapo na ninakaa hapo.
Sasa mtoto ako how old?
Saa hii mtoto ako miaka 5.
Ako 5 years. Sister yako alisoma?
Sister yangu huwa anasoma juu huwa naenda kibarua na nawalipia shule.
Ako grade?
Saa hii ako form, anaenda form 3.
Anaenda form 3. Oh, wow. Na ulikuwa na brother?
Nilikuwa na brother na yeye anaenda class 6.
Class 6. Na bado hujaipata hata mamako?
Sijaimpata. Nimemtafuta, nimemkosa.
Sasa ni vibarua tu.
Ni vibarua tu. Naenda vibarua, saa zingine nakosa, saa zingine napata. Lakini huwa Mungu ananisaidiaga, naweza kulipia watoto wetu shule.
Kuna mtu anakutazama pale hivyo. Na unaweza jibonga chenye unaweza taka.
Mi kenye naweza penda sana, naweza penda watoto wetu wasome sana. Na kama kuna mtu ana kazi, mi sichagui kazi, na kazi yoyote mi nitafanya. Anipee kazi nitafanya, ndio niweze kulea mtoto wangu, hata kumpeleka shule juu ameshafikisha miaka ya shule.
Asante sana. Unaweza tupea namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu ni 0790 61 65 83.
Irudie tena.
0790 61 65 83.
Itatoa jina gani?
Monica Wanja Waitherero.
Monica Wanja
Waitherero.
Shukran sana Wanja kwa kuweza kuketi hapo hivyo na kuhadithia hadithi ya maisha yako, na kupitia hadithi ya maisha yako tumesoma mambo mingi sana, na kwa kuwa mimi nitakuita mwanamke shujaa, nitakuita hodari. Kwa nini? Umeng'ang'ana tangu ukiwa mdogo, umekuwa hapa hivyo juu ya watoto wenu, umejikaza kwa kila hali. Wewe ni shujaa, na pia endelea tu kupigana. Nina imani na pia ukuwe na imani, Mungu atachange story ya maisha yako. Ndugu yako atasoma, sister yako atasoma, na pia mtoto wako atasoma. Amini na yote itakuwa sawa.
Amen.
Mpenzi mtazamaji, umesikia hadithi ya sister yetu Wanja, kwa kuwa amepitia magumu na pia saa hii anahitaji usaidizi wetu. Let's support her with anything that God ametupea. Chochote, anything ata appreciate. 10 bob, 20 bob, 30 bob, 50 bob, anything, chochote chenye Mungu amekusaidia nacho. Kila siku huwa nakuambia na kukumbusha, usiwahi choka kusaidia. Afadhali wewe mwenye unasaidia. Kila siku kunaambia Mungu asanti kwa chochote chenye Unasaidia kwa kuwa amekubariki. Usione kama ni kidogo chenye unakitoa, 10, 20 bob, 30 bob, 50 bob, anything ita change life ya Wanja. Na pia kama uko na vitu kama manguo, chakula, unga, hivo, unaweza mtumia na parcel. Ako hapa hivi Naivasha, unaweza mtumanishia. Namba yake nimeiweka hapo hivo kwa comment section, ndio ya kwanza hapo hivo kwa comment nimeipin hapo hivo, ndio namba yake. Asanti sana na Mungu akubariki, akubariki, akubariki tena. Chochote chenye unachokifanya Mungu akibariki. Thank you for your continued support. May God bless you. May God bless you. Wanja, Mungu akubariki na afungue milango yako yote, na pia ukuwe na imani na uendelee na hiyo hope uko nayo, kwa sababu you are so strong.
Amen. Amen. Asante.
Wewe ni jasiri. Nimependa venye umepigana katika maisha yako. Si watu wengi wanaweza pigana hivyo. Na usiwahi kata tamaa. Everything happen with a purpose. Asanti sana.
Asante.
Thank you. We see you in our next episode. Thank you.